Mtazamaji, William Samoei Ruto pamoja na serikali yake wameingiwa na hofu baada ya kushuhudia vile ambavyo Wagikuyu walijikusanya kwa pamoja na kuungana na kusherekea siku ya kuzaliwa ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta uwanjani Ndumberi pale Kiambu County. Ni sherehe ambayo haikuwa imetangazwa rasmi, lakini ghafla ule umati wa Wagikuyu ambao uliweza kujitokeza pale uliweza kumpea hofu William Samoei Ruto. Kiwango ya kwamba sasa hivi William Samoei Ruto amepiga marufuku siasa zozote kufanywa pale Mlima Kenya, siasa ambazo zitafanywa hadharani kuwahutubia wananchi. Na kama utafanya hivyo wewe kama mwanasiasa, ni lazima uende kwa chief ili akakupe barua kukuruhusu uendelee na ziara zako za kisiasa. Unaona mtazamaji wangu vile ambavyo William Samoei Ruto ameingiwa na hofu baada ya kushuhudia ya kwamba bado Wagikuyu wanazungumza kitu kimoja na wameungana. Nimekwambia mtazamaji wangu, kulikuwa na maelfu ya Wagikuyu ambao walikuwa wamejitokeza pale uwanjani Ndumberi na walikuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sio tu Wagikuyu ama sio viongozi wa Kikuyu peke yake ambao walikuwa hapa, kulikuwa na Eugene Wamalwa, kulikuwa na Kalonzo Musyoka na kulikuwa na maseneta wengine kama vile Dan Maanzo kutoka kule Makueni. Ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa pale. Lakini kwa mtazamo wa William Samoei Ruto, anaona ya kwamba ni kama kuna njama ya kufufua lile kundi la Mungiki ambalo limewahi kutokea pale Mlima Kenya lililokuwa linaongozwa na Maina Njenga ambaye alikuwa pale pamoja na wale wafuasi wake ambao wanampenda. Na sasa William Samoei Ruto baada ya kuona hivyo ameanza kuingiwa na hofu, haswa hizi tofauti zikiendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya Wagikuyu na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo William Samoei Ruto tayari amemwimpeach Rigathi Gachagua na anaendelea kumsukuma ili atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua amewahi kuzungumza na kusema ya kwamba ukiona Wagikuyu wamenyamaza, wamenyamaza na sababu, na usidhani ya kwamba ni wajinga. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafikiria kwamba Wagikuyu watajitokeza kwa hiyo idadi kwenye ile sherehe ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu haijawahi kutendeka. Kumekuwa na sherehe ambazo zimekuwa zimepita kusherekea siku ya kuzaliwa ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini kwa mara ya kwanza pale Mlima Kenya uwanjani Ndumberi, maelfu ya Wakenya walijitokeza hata bila uwepo wa Uhuru Kenyatta mwenyewe. Wakenya walijitokeza na wakaweza kusherekea ile sherehe ya kuzaliwa kwa Uhuru Kenyatta. Na huu ujumbe na hii sherehe ni kama ilituma ujumbe fulani kwa serikali ya William Samoei Ruto ya kwamba mambo sio mazuri na Wagikuyu wameungana. Kinyume na vile ambavyo alikuwa anatarajia ya kwamba eti wamegawanyika kwa vile ambavyo alimteua Kithure Kindiki kutoka kule Mount Kenya East, alafu naye Rigathi Gachagua akatupiliwa mbali kutoka huku Mount Kenya West. Bado Mlima Kenya iko kitu kimoja na wanahubiri amani. Kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, Lawyer Ndegwa Njiru kuna ujumbe ambao ameweza kunukuu kutoka kwa Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah anasema ya kwamba kulingana na vile ambavyo aliweza kushuhudia lile kongamano la kusherekea hii sikukuu ya Uhuru Kenyatta, ni kama kuna mpango wa kufufua chama cha Mungiki ambacho kimewahi kutokea pale Mlima Kenya kilichokuwa kinaongozwa na Maina Njenga, mmoja ya viongozi ambao walikuwa ndani ya hili sherehe la kumsherekea siku ya kuzaliwa ya Uhuru Kenyatta. Waliweza kuimba nyimbo za amani, waliweza kuimba zile nyimbo za Mau Mau za zamani za kuchukua uhuru, lakini haikumaanisha kwamba walikuwa na nia mbaya kulingana na vile ambavyo Kimani Ichungwah aliweza kuifikiria. Wao hawana ubaya wowote, hakukushuhudiwa fujo yoyote na wala hakuna ujumbe mbaya ambao uliweza kutumwa kwa serikali ya Kenya Kwanza. In fact, walioongea kwenye hilo kongamano ni kina Kalonzo Musyoka na kina Eugene Wamalwa Na hao walikuwa wanaongea yale mambo ya kawaida ya kupinga mambo kama haya ya kuongeza muhula wa kutawala ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na pia kupinga kuuzwa kwa kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Hakuna ujumbe wowote ambao uliweza kutumwa direct kwa William Samoei Ruto kutoka kwa Wagikuyu kuelekea kwa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tayari William Samoei Ruto pamoja na huyu Kimani Ichung'wah na wenzake wameanza kuingiwa na hofu. Wanataka kuzuia jambo kama hili ama mikutano kama hii isije ikaendelea, kwa sababu ikiendelea inamaanisha kwamba wanaendelea kuwa wengi na wanaendelea kuja kwa pamoja, jambo ambalo William Samoei Ruto hawezi akakubali, kwa sababu inamaanisha wakiungana hivyo ndio watapata nafasi ya kumng'atua mamlakani pale mwaka wa 2027. President Ruto bans political gatherings in Mount Kenya, restricts open field for political activities and mandates approval from area chiefs to play cultural songs at events following criticism at the Ndumberi Stadium. Maji kuimba nyimbo za kitamaduni pale Mlima Kenya sasa hivi ni marufuku. Lakini maeneo mengine ni sawa, mna promote culture yenu, lakini hapa Mlima Kenya mkiimba nyimbo zenu inasemekana ya kwamba mnataka kuinuka muanze kutengeneza vikundi vya kuasi serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa mtazamaji wangu, nataka nikusomee ule ujumbe ambao umetoka kwa Kimani Ichung'wah kuhusiana na huu mkutano ambao uliweza kufanyika pale Ndumberi Stadium. We are witnessing a resurgence of Mungiki by people allegedly expressing political dissatisfaction in Mount Kenya counties, in public events and in bars. We saw it happening at Ndumberi in Kiambu over the weekend, where a crowded stadium sang what sounded like circumcision songs and Kikuyu musicians singing in nightclubs. We will crush those who think will hold us hostage with village politics of Mulima. Honorable Kimani Ichung'wah, National Assembly Majority Leader. Mtazamaji, nimekuambia kwamba Ndegwa Njiru naye aliweza kunukuu huu ujumbe na kusema kwamba a curse to the Mount Kenya nation. Twaomba achukiwe na mchanga, jua na maji. Kimani Ichung'wah ni kama laana kwa watu wa Mlima Kenya, kwa sababu hauwezi ukasema ya kwamba utawa crush. Crushing means destroying, kuwaua, kuwaangamiza kabisa. Those who think will hold us hostage with village politics. Yaani mtazamaji wangu, wale watu wako badala uwasaidie ama uweze kuwazuia kutokana na mambo mabaya, wewe ndo unazungumza na kusema ya kwamba you will crush them, yani utawaangamiza. Alafu hao watu ambao unawaangamiza wakiimba nyimbo zao za kitamaduni eti kwa sababu unadhani ya kwamba wanataka kupinga serikali ya Kenya Kwanza, hao watu 2027 ndio utarudi kwao uanze kuwaomba kura, eh? Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana. Hauwezi ukaua watu ama ukasupport wafanyiwe mambo mabaya, alafu tena 2027 unaenda pale unanyenyekea, unataka upewe kura. Ndio manake pale juu nimekusomea kwamba Ndegwa Njiru amesema kwamba a curse to the Mount Kenya nation. Twaomba achukiwe na mchanga, jua na maji. Yaani ni mtu ambaye hawamtaki kabisa. Ni mtu ambaye hataki kusimama na wenzake, ni mtu ambaye anawasaliti wenzake. Hakuna kiongozi mwingine ambaye ameweza kuzungumzia hili jambo la hii sherehe ya Uhuru Kenyatta isipokuwa huyu Kimani Ichung'wah ambaye ameweza kuizungumzia vibaya. Anasema ya kwamba eti aliona kuna njama ya kutaka kufufua kundi la Mungiki kulingana na zile nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa pale. Zile zilikuwa ni nyimbo za kitamaduni na hazikuwa na ubaya. Hakuna ubaya wote ambao uliweza kuonekana katika zile nyimbo. Ni nyimbo za kuleta jamii ya Mlima Kenya pamoja, na ni vizuri watu wafurahie zile nyimbo zao za kitamaduni, lakini hapa Mlima Kenya kuimba nyimbo kama hizo unaonekana kama wewe ni wa kikundi cha waasi cha Mungiki, ambacho nimekwambia kimewahi kutokea pale Mlima Kenya, lakini kwa sasa hakuna Mungiki pale Mlima Kenya. Lakini kulingana na Kimani Ichung'wah, yeye anaona ikiendelea hivi Mungiki itakuja kurudi na ianze kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kibaya zaidi, mbona anasema ya kwamba We will crush. Yani unataka kuua watu wako, unataka kuwaangamiza. Crushing means destroying, kufanya kitu kibaya, kuharibu kabisa na kuua. Mbona yeye anataka kuangamiza watu wake na bado atawahitaji pale mwaka wa 2027? Lakini kiujumla, mtazamaji wangu, nimekuelezea kwamba sasa hivi vile ambavyo ground iliweza kusimama hiyo siku ya Ndumberi na kusherehekea ile sherehe ya Uhuru Kenyatta, kuna signal ama ujumbe ambao uliweza kwenda kwa serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba hao watu bado wako kitu kimoja, hawajasambaratika kama vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Na ndio manake unaona serikali tayari imepiga marufuku na inahitaji ambaye atafanya siasa pale Mlima Kenya hakuwe na barua ya kumuoneshana ya kwamba anaruhusiwa kufanya kongamano na wananchi. Mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section na pia uweze kulike na kucomment. Alafu mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.